Kwa habari za michezo,
Jona pale Haruna aka Chama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, kiungo Msudan wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Sharaf Eldin Shiboub ameweza kufunguka mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na mpira wake ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Akizungumza akiwa nchini Sudan, Sharaf Eldin Shiboub ameweza kueleza kwamba moja ya kitu ambacho kinamnyima raha katika karia yake ya kucheza Simba Sports Club ni kuweza kukosa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza akiwa amekalia mbao ndefu kwa muda mrefu sana bila kuweza kuwa anaanza katika kikosi cha kwanza. Akaeleza kwamba ni kitu ambacho kinamuumiza ukitizama umri wake bado mdogo, akiwa na umri wa miaka 21, lakini hapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara, na hivyo akatanabaisha kwamba katika kipindi hichi ambacho ligi imeweza kusimama kwa ajili ya kupisha maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona, basi atahakikisha anajifua vilivyo na ili aweze kuwa fit na kuwa kwenye asilimia ambazo kipindi ligi itakaporejea ataweza kumridhisha mwalimu wa klabu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck ili aweze kuwapiku baadhi ya nyota ambao wanapatikana katika kikosi cha Simba na aweze kupata nafasi ya kuanza mara kwa mara katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo so far ukitizama kwenye picha za mitandao ya kijamii, Sharaf amekuwa akifanya mazoezi peke yake kwenye fukwe za miji ya Khartoum pale nchini Sudan kwa ajili ya kujiweka fiti ili aweze kuja kupambana kutafuta namba na kina Clatous Chama, kina Hassan Dilunga HD na wachezaji wengine ambao wanacheza eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hayo ndo maneno ya Sharaf, na pengine tusubirie ni kitu gani ambacho kitabadilika kutokea kwa Sharaf Eldin Shiboub. Pengine ataweza kumshawishi mwalimu wake Sven Vandenbroeck aweze kumpatia nafasi, lakini sio nafasi tu, pengine ligi ikirejea na akaweza kuonesha uwezo, inaweza ikawa ndo sababu ya klabu ya soka ya Simba kuweza kumuongeza mkataba, kwa sababu kama tunavyofahamu mkataba wake ndani ya kikosi cha Simba unaisha mwezi Agosti mwaka 2020. Hivyo akiwa impress ama akionyesha kiwango kizuri, basi itakuwa ni nafasi yake ya kuongeza mkataba mwingine ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini kama hali itaendelea kuwa vile vile, basi tunaweza kushuhudia Sharaf pengine msimu ukimalizika akatafuta maisha ndani ya timu nyingine, aidha Tanzania ama katika vilabu vingine barani Afrika. Hii ndio taarifa ambayo nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu kuhusiana na Sharaf Eldin Shiboub. Hebu nipe mawazo yako, unahisi Sharaf Eldin Shiboub anaweza ka break up kwenye kikosi cha Simba na kuweka bench kina Clatous Chama, kina Hassan Dilunga na wachezaji wengine ambao wanapatikana eneo la kiungo la Simba? Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.